Rais wa ADB Dr. Adesina ni mara yake ya kwanza kufika hapa Zanzibar kama rais wa ADB, African Development Bank, toka alipochaguliwa mwaka 2015, na sasa hivi anaserve katika kipindi chake cha pili kuanzia mwaka 2022. Kwa hiyo alichokuja hasa kwanza kuja Zanzibar kama rais wa ADB, lakini kwa ajili ya kuangalia miradi ambayo inakuwa supported sasa hivi na ADB. Kuna miradi mingi ambayo ADB imesupport Zanzibar katika sekta za elimu, afya, miradi ya barabara, na sasa hivi kuna miradi ya barabara ambayo inaendelea. Lakini ADB vile vile amesupport design pamoja na feasibility study kwa Pemba Airport, uwanja wa ndege wa Pemba. Lakini kikubwa kwa mara ya kwanza katika kipindi cha muda mrefu ikiwa tuko Zanzibar, rais wa ADB amefanya mobilization ya resources kwa ajili ya window ya ADB kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka milioni 466, na sasa katika mwaka 2023 pekee tutapata dola bilioni 1.8. Kwa hivyo katika kipindi hicho cha usiku wa jana, rais wa ADB ameweza kuraise dola milioni 700 zaidi kwa ajili ya Tanzania. Na kuna maeneo mbalimbali, kutakuwa kuna maeneo ya kusupport kwenye eneo hili la reli SGR, lakini vile vile kwa sababu tunajua hali ilivyo sasa hivi ya chakula, tukasema kwamba rais wa ADB aisaidie Tanzania kuweka miundombinu ya kilimo katika maeneo yote. Kwa hiyo tutakuwa tuna eneo maalum kwa ajili ya miundombinu ya kilimo yote, ili sasa Tanzania ikiwemo Zanzibar kuweza kujitosheleza kwa chakula yenyewe, lakini iweze kuserve nchi zinazopita. Lakini kwa upande wetu tumemwomba ADB atusaidie kwa sababu sisi Zanzibar kutokana na uchumi wa buluu tunahitaji sana miundombinu, na miundombinu yetu mikubwa ni katika eneo hili la bandari. Kwa hivyo vile vile katika mambo ambayo ADB itafikiria ni kuisupport Zanzibar katika eneo hili la bandari.